Uyoga kama unavyouona hapo una faida kubwa sana katika mwili wa binadamu kitiba, na leo tutazungumzia tiba 10 zinatokanazo na uyoga kama unavyoona katika picha hapo. Kwanza kabisa unatakiwa kujua kwamba uyoga ni chanzo kikubwa cha vitamini C, vitamini D pamoja na potassium. Hasa tiba ya kwanza kutokana na uyoga kama unavyoona hapo kwenye picha ni kwamba uyoga huondoa hatari ya kupata kansa kwa kuondoa vianzilishi vya kansa aina zote. Aina zote za kansa zinaondolewa kwa kupitia uyoga. Kwa nini? Uyoga una kemikali ambazo zinaweza kuondoa visababishi vya kansa. Tiba ya pili, uyoga hutibu wale walio na tatizo la sukari au kisukari. Kivipi uyoga husaidia kongosho lisilofanya kazi vizuri kufanya kazi yake vizuri? Na kongosho ndilo linalo balance insulini, linalotengeneza insulini ambayo inasaidia kupambana na sukari mwilini na hivyo kukukinga na tatizo la kisukari. Uyoga, tiba namba 3, hufanya damu yako au mzunguko wa damu kuwa mzuri kabisa, na husaidia katika kubalansi mzunguko wa damu. Tiba namba 4 ni kwamba uyoga husaidia katika kuondoa maumivu au kufanya kuact as pain killer. Kwa nini? Sababu uyoga una kemikali ambayo husaidia kupunguza maumivu katika mwili endapo inatokana na uchovu au kufanya kazi muda mrefu. Tiba namba 6, uyoga huondolea rehemu katika moyo na hivyo kusaidia kupambana na presha ya damu. So watu wenye presha ya damu, hasa presha inaitwa high blood pressure, presha ya kupanda, unashauriwa kutumia uyoga na utapona tatizo hilo la presha. Tatizo namba 7 linalotibika kutokana na uyoga ni kwamba husaidia kutibu tatizo la upumuaji hasa athma. Kwa watu wenye tatizo hilo la athma, kuweka mfumo wa upumuaji vyema kabisa au allergies. Kwa hiyo unashauriwa kutumia uyoga, hasa unaweza ukauchemsha na kunywa maji yake, au unaweza ukala katika nyama ukachanganya na nini, lakini utumiaji wa uyoga husaidia kupambana na tatizo la athma. Tatizo.